Binti aliyeko nyumbani ambaye ana access ya kila kitu na pengine ndio kwanza ametoka university huko China au Malaysia au UK, yuko nyumbani na anatengeneza nywele, anatengeneza kucha. Alafu akatokea house girl kutoka kijiji cha Maisha Plus, akatengeneza tabia njema, akatengeneza adabu. Nyumbani kwako utashangaa anatokea mtu kuja kuchumbia house girl aliyetengeneza tabia na tarumbeta na send off, na yule wa kwako aliyetengeneza nywele na kucha anabakia pale pale. Kwa nini? Discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Kwa kama unataka kupanda kiwango cha huduma, usihangaike kufikiria uvuvio. Yaani unajiombea, napandisha kiwango changu cha huduma katika jina la Yesu, napandisha kiwango cha huduma. Tengeneza discipline. Unataka kupandisha kiwango cha fedha, usije ukajiombea napandisha kiwango changu cha uchumi, kiwango cha uchumi panda, kiwango cha hakipandi bila discipline. Spirit ya kina Daniel ikuingia asubuhi ya leo, upandishe kiwango chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Discipline, nidhamu ndio inapandisha kiwango cha fedha, kiwango cha kiuchumi, kiwango cha utawala, kiwango cha kisiasa, kiwango cha influence, kiwango chochote ambacho unataka kupanda kiwango, lazima urudi kwenye discipline. Na hii Kwaresma ambayo Mungu ameruhusu iwepo kwenye maisha yetu, hebu jitahidi utengeneze discipline kwenye maisha yako kwa mafungo hata ya lazima, kama ya kina Daniel ambaye alipandisha kiwango kikubwa cha discipline ndani yao na wakafika mahali fulani. Sasa unataka kuwa mfanyabiashara maarufu, tengeneza discipline yako. Unataka kampuni yako ipande, tengeneza discipline ya hiyo kampuni. Unataka upandishe cheo kazini, tengeneza discipline yako. Usihangaike. Ukatengeneza discipline ya kwako. Nataka nikuambie, kama unataka kupanda kiroho, tengeneza discipline. Kama unataka kupanda kiuchumi na fedha, tengeneza discipline. Kama unataka kupanda cheo kazini, tengeneza discipline. Ogopa mtu aliyekusudia kwenye moyo wake ya kwamba sasa ninaamua kutengeneza discipline, maana Mungu ataenda pamoja naye. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Pigie Jehova makofi. Hallelujah.